Bwana apewe sifa. Andiko hili nimelisoma kwa sababu gani? Nataka tujue kwamba nyakati na majira aliyoweka ni Mungu. Tuko pamoja? Nyakati na majira aliyoweka ni Mungu, na kila nyakati na kila majira aliyoweka kwa kusudi lake. Tuko pamoja? Mhubiri sura ya 11. Mhubiri sura ya 11. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Mhubiri sura ya 11 anza mstari wa kwanza mpaka wa 6.
Mstari wa Tupa chakula chako usoni pa maji,
Tupa chakula chako usoni pa maji.
maana utakiona baada ya siku nyingi.
Basi sio siku nyingi. Baada ya siku si nyingi.
Maana utakiona baada ya siku nyingi. Wagawie sehemu watu 7 hata 8, maana hujui baa gani litakalokuja juu ya nchi.
Ndio. Ndio. Ndio.
Mawingu yakiwa yamejaa mvua yataimimina juu ya nchi, na mti ukianguka kuelekea kusini au kaskazini, paangukapo ule mti, papo hapo utalala.
Ndio. Ndio. Amen. Ndio.
Mwenye kuangalia upepo hatapanda,
Mwenye kuangalia upepo hawezi kupanda. Mwenye kuangalia mshirika mwenzie, yani mwenye fulani kanyanyuka kutoa sadaka, hataweza kutoa sadaka.
naye ayatazamaye mawingu hatavuna.
Naye anayetazama mawingu hawezi kuvuna.
Kama vile wewe usipojua njia ya upepo ni ipi,
Kama usipojua njia ya upepo ni ipi,
wala jinsi mifupa ikuavyo tumboni mwake mjamzito,
wala mifupa ikuavyo tumboni mwake mjamzito.
kadhalika hujui kazi ya Mungu afanyaye mambo yote.
Ndiyo. Mstari wa 6 malizie.
Asubuhi panda mbegu zako,
Asubuhi panda mbegu zako,
wala jioni usiuzuie mkono wako,
wala jioni usizuie mkono wako.
kwa maana wewe hujui ni zipi zitakazofanikiwa, hujui zipi zitakazofanikiwa, kama ni hii au hii, au kama zote zitafaa sawasawa.
Bwana apewe sifa. Bwana apewe sifa. Ukijua Biblia Bwana raha. Hivi, tupa chakula chako usoni pa maji. Usoni pa maji. Wale wanaomwaga upunga labda. Tupa. Alafu anasemaje? Watu 7 mpaka 8 wape unapopanda. Usipande peke yako. Watu 7 mpaka 8. Gawa. Gawa sadaka. Tupa mbegu. Anasemaje? Zitaota siku si nyingi. Maana yake ukitoa sadaka katika hali ya imani, ukitoa katika hali ya kumjua Mungu, si muda mrefu hiyo sadaka yako lazima iote. Lazima iote. Tupa tu, tupa, tupa, tupa. Lakini pia anasema kwa nini tunatakiwa tutupe? Hatujui kuna balaa gani itakuja kutokea. Sadaka huwa inamuokoa mtu. Amen. Lakini hakuna mstari naupenda kama mstari wa 6. Mstari wa 6 anasemaje? Panda mbegu zako asubuhi. Maana yake nini? Leo mmeambiwa hapa kuna semina. Hii semina unapoambiwa changia semina hii, panda mbegu asubuhi. Kesho utaambiwa kuna mkutano wa injili, panda mbegu jioni. Kesho kutwa utaambiwa kuna nini, ujenzi sijui, panda mbegu asubuhi. Utaambiwa kuna sadaka kumtegemeza yatima, panda mbegu. Kwa nini anasema hujui ni ipi itakayoota? Hujui. Tunapotoa sadaka kwenye matukio mbali mbali kanisani, inawezekana ya semina ya leo ukashangaa umechangia, lakini haujafanikiwa Mungu kukutokea. Kesho ukaambiwa kuna mkutano hapa wa injili, ukatoa sadaka yako, mbegu ikaota. Kwani sisi wakulima yale mahindi tunavyopandaga yote yanaota? Kuna mengine huwa hayaoti. Maana yake hivyo hivyo kiroho iko hivyo hivyo. Kuna sadaka naweza nikaitoa na isitoe majibu, lakini kadri ninavyoendelea kupanda, siku moja nitashangaa imeota. Acha uvivu, acha wivu kwa Yesu, piga makofi yanayoeleweka. Unayempigia ni Yesu, sio mimi. Mimi nimeleta tu mafunuo kwako, lakini Yesu ndiye aliyenipa nikuletee hii message. Panda asubuhi, panda jioni, panda asubuhi, panda jioni, tusichoke, tusichoke. Ndio maana mimi namshukuru Mungu nilipata neema ya kuzunguka sana kufundisha. Sikai hivi, narudi nyumbani kesho, kesho tarehe 5, tarehe 13 tena niko hapa Mbeya, naenda Chunya. Sasa huko alipokuwa askofu mkuu anahubiri, naenda kufanya semina. Sikai kwa sababu gani? Najua katika kupanda kwangu, Katika kujitoa kwangu, katika kutumika kwangu, inawezekana nikafanya kama Daudi. Sikiliza, Daudi alipata tu wazo, sio alijenga, alipata tu wazo. Akasema hivi, mimi nakaa kwenye nyumba ya miti ya mierezi, sanduku la Bwana linakaa kwenye mahema. Hapana, lazima nimjengee Bwana sanduku la agano. Akaenda kwa nabii Nathani akamwambia wazo lake. Nathani akamwambia fanya kama uonavyo. Lakini usiku Bwana akamtokea Nathani kwenye ndoto, akamwambia nenda akamwambie Daudi yeye asijenge kwa sababu mikono yake imemwaga damu, ila mtoto wake